Wanajua wenyewe walipigiwa kura na kina nani, wao wanajua. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo kubwa la kusikitisha. Sisi hapa nyumbani tuna binti alikuwa kidato cha nne. Kidato cha nne kile, yule binti alipigwa risasi mida ya saa 6 kamili, tuko ndani getini. Alipigwa risasi akiwa amesimama na ndo walikuwa wameachiwa yupo nyumbani. Lakini pia kuna kijana hapa jirani mwenyewe alipigwa risasi ya mgongo, alikuwa kidato cha tatu na mwenyewe akawa amefariki. Lakini sisi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Kwa leo tunataka tuongelee video ambaye imenihuzunisha sana na kuhusu maandamano yaliyopangwa ya tarehe 9 Disemba. Maandamano ya zamani yalivyoenda tumeyaona, na haya ni maandamano mengine vijana wameyapanga, ambao tunafurahia sana kutetea haki yetu na tupo tayari tupigane mpaka tujue kimeeleweka, kwa sababu tumeumia sana na hatuna njia nyingine tunaweza tukajitetea isipokuwa ni kwenye maandamano. Huyu mama sasa hivi anaongelewa kuhusu jinsi alivyopoteza mtoto wake, jirani yake na alivyopoteza mtoto wake na watu wengine kwenye kijiji, na hivyo shida waliopitia kuhusu mpaka kuchukua ule mwili kupeleka huko kijijini kwao Tabora.
Kwa maana kwamba mimi nizungumzie swala la maandamano yaliyokuwepo. Maandamano haya yaliyokuwepo ya tarehe 29 yalikuwa maandamano ambao ni ya wananchi na sio ya vyama. Na wananchi wote walikuwa kwenye zoezi la maandamano na wanapinga uchaguzi, wanapinga tume za uchaguzi, wanataka katiba mpya. Mambo ni mengi walikuwa wanahitaji, lakini wapi uwakilishi wao wanaweza wakaupeleka? Hapapo hakuna eneo lolote. Kabidi sasa wao wajiorganize waingie kwenye maandamano ya kudai haki na kuzuia uchaguzi. Lakini uchaguzi umefanyika. Uchaguzi umefanyika, wamefanya wenyewe, wanajua wenyewe walipigiwa kura na kina nani, wao wanajua. Lakini kuna jambo moja ambalo ni jambo kubwa la kusikitisha. Sisi hapa nyumbani tuna binti alikuwa kidato cha nne. Kidato cha nne kile, yule binti alipigwa risasi mida ya saa 6 kamili, tuko ndani getini. Alipigwa risasi akiwa amesimama na ndo walikuwa wameachiwa yupo nyumbani. Lakini pia kuna kijana hapa jirani mwenyewe alipigwa risasi ya mgongo, alikuwa kidato cha tatu na mwenyewe akawa amefariki. Lakini sisi wa kwetu tulihangaika sana tumpeleke wapi? Tulipeleka mochwari ya Katoro, ikakutwa mochwari imejaa. Tukatoka, tukahangaika na mwili wa marehemu tukapeleka hospitali ya kule Mapinduzi B, lakini hospitali ile ilikuwa imejaa. Tukashindwa tumpeleke wapi. Hatima yake tukapanga sasa tumfunge mtu, tusafirishe mwili uondoke, tukaupeleka Bwanga. Tumefikisha Bwanga, Bwanga wakaupokea wakauweka mochwari. Staili gani tunausafirisha kutoka hapa Katoro ama kutoa Bwanga kupeleka Bukoba? Kabisa tutumie njia ya pikipiki. Tumetumia njia ya pikipiki, tumemfunga shemeji yake mwili wa marehemu akawa ameondoka kupeleka Bukoba Muleba. Kwa hiyo huyu kijana mwingine ambaye alikuwa kidato cha tatu naye alipigwa risasi hapo dukani kwa mama yake kwenye duka la madawa. Mtoto yule walimsafirisha baada ya hali kuwa shwari walimpeleka kustiri Misungwi. Lakini mimi niombe kwamba serikali ijitathmini, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikae ijitathmini, na niwaombe mashehe, mapadiri, makatikista, sijui wa mashemsa, sijui mashemsa manini, wale wote mkae mwache kusifia, hali ni mbaya. Nchi kwa muda mfupi iliingiliwa virus na mpaka sasa hivi hatujui nani yuko hai, hatujui nani yuko alipatwa na mauti. Watu ni wengi wamekufa. Acheni mambo ya kukaa mnasifia, mnasema sisi tunaisifia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnakosea. Awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, wote ni watu wa Mungu. Mambo ya kutulisha mafuta, mnatulisha mafuta, mnatulisha mafuta, sisi tusifie wakati sisi tumekutwa na vifo na watoto wetu wamefariki na tunawaona kwa macho yetu. Hatuko tayari kusifia na hatutasifia kwa sababu moja, uchaguzi haukuwa halali na haki.
Lakini leo watoto wetu hao waliofariki, nani amekuja kuwafariji? Nani? Sikumuona mkuu wa mkoa, sikumuona mkuu wa wilaya, sikumuona mbunge, hatukumuona mtu yoyote, wala diwani, wala mtu wa aina yoyote. Hakuna mtu. Leo wamesomba watoto wetu wenye umri miaka 13, miaka 14 na miaka 15 ndio wako gerezani. Tunashinda gerezani, tunatafuta watoto, tunashinda mahakamani, tunashinda kituo cha polisi. Watoto wote wako kule, watoto wadogo. Huo umri kweli unaweza ukawa kweli wakaingia kwenye maandamano. Kuna watu wengine walikuwa wanatomolewa kwenye vibanda. Mimi na mdogo wangu yuko hapa, alikuwa na kibanda cha chips, ametolewa mpaka sasa hivi hajaachiwa, amewekewa kesi ya uhujumu uchumi. Alafu mdogo wake ambaye ni mfanyakazi wake alipigwa risasi hapa hapo na kufa. Sasa labda mnasifia kwa sababu hayajawakuta kwenye familia, labda mnasifia kwa sababu nyinyi mnajulikana. Sisi watoto wa maskini ndo wanauawa, ndo wanapigwa zigizaga, hakuna kinachowaelewa. Lakini mimi niwaombe, machozi hawa ya mama zao na ndugu zao na marafiki zao waliopoteza maisha, hakuna atakayelipa maisha haya. Machozi haya ni mengi kwenye taifa letu. Kila anayesimama anazungumzia serikali, kila anayeinuka anazungumzia serikali. Niwaambie, twendeni, hata tukisema leo twende meza moja tukazungumze, tunajadili nini? Tamka, tuambie ni watu wangapi, ni maiti ni ngapi zilizopoteza, yani ni watu wangapi waliofariki. Mimi hapa tu kwenye mtaa wetu tu, eneo la kwetu, watano wote. Sasa hujajua tawi lingine, hujajua kata nyingine, hujajua wilaya nyingine, hujajua sehemu zingine. Sasa sisi kama kwetu tu tumezunguka hivyo na mwili Miriam ya marehemu, tunahangaika, hatupati hata mtu yoyote. Tunapita hapa tunafukuzwa, kabidi tumfunge kwenye pikipiki ndio tuweze kusafiri na kusafirisha mwili. Mnakosea sana. Acheni kusifia vitu ambavyo hamkuviona hivi.
kijijini kwao Tabora. Kwa sababu gani? Kipindi kile ilikuwa ni shida kupata usafiri wa mabasi au gari nyinginezo. Kila ukijaribu kutoka nje unapigwa risasi, unauliwa. Ndipo anaposema wamechukua ule mwili kwa kumfunga, yani maiti yule marehemu anabebwa mgongoni, yani mtu mwingine anajifunga na ule mwili. Angalia watu wanavyopata shida kusafirisha mwili, alafu ndio unakuja kuambiwa ndo tuna serikali tunaipigia makofi. Hey, Mama Samia, Mama Samia. Yani wewe unampigia makofi Mama Samia, wewe ni mpumbavu. Na nakwambia ukweli, kama mmoja wenu anazidi kushadidia Mama Samia kwa vitendo alivyofanya na unaona ni sahihi, yani wewe huna utu wa binadamu, huna utu. Na mtu kama wewe yani huistahiki hata kukaribishwa kwenye nyumba ya mtu wowote, kwa sababu watu wameuliwa, walikuwa wanauliwa, na bado mpaka kwa sasa hivi ninavyoongea na nyinyi guys, bado video za watu wanauliwa, wanafuatwa kwenye majumba yao, wanatekwa, wanakosekana, bado inaendelea. Sasa tuna faida gani? Kura ishafanyika, kashachaguliwa, ishakuwa kila kitu, washafanya wanavyotaka. Tena kwa nini bado wanawafuata wananchi? Tena bado wanafuata watu, wanaendelea kuwaua. Sasa kama mambo yanaenda hivyo, wewe unafikiria kuna usalama au bado unyanyasaji bado unaendelea? Kuna watu wengi wanaweza akasema bana, mambo yashaisha, tuko na amani. Hamna amani. Jana usiku video niliyotumia asubuhi ya leo, bado kuna watu wamechukuliwa mtaa. Sitaki kusema ni mtaa gani, lakini kuna watu kama wawili wamefuatwa nyumbani kwao kwenye geto, washikaji wamekuja kuchukuliwa. Sasa kama shida kama hizo bado zinaendelea, amani ipo wapi? Wewe unampigia makofi Mama Samia, unasema bana, vurugu imeisha, wakati bado watu wanafuatwa kwenye majumba yao. Guys, huu ndio muda wa kutoka nje, wa kutoa sauti zetu na kupata haki yetu. Kama hatujafanya hivyo, tutakuwa wamaskini ambao hakuna mtu yoyote atakayekuja kuwalilia. Huu ndio muda wa kufungua midomo, kuongea, kupiga kelele, kutoka maandamano sehemu zote za Tanzania. Uwe unaishi mkoa, uwe unaishi wilaya, uwe unaishi kata, iwe unaishi wapi, watu wajitokeze kwa wingi, wafanye maandamano kwa pande zote za nchi, na viongozi mpaka wajue, yani vijana wamekasirika, hawapo tayari na wao. Lakini mkinyamaza, ndipo hawa tena wanazidi kupata faida yao na kufanya wanavyotaka. Tusiwape nafasi hawa, tusiwape nafasi.
Tupigane mpaka tufike mwisho wa kikomo, tujue sisi wote tumemalizwa, hakuna mtu wote anaweza akatuongelea. Lakini kama bado tunaongea, bado tuna uhai huu, lazima tupigane mpaka tupate haki yetu. Guys, maandamano, kila nchi ina haki ya mtu kufanya maandamano, na maandamano yanakuwaga ya amani, na ni jinsi wananchi wanavyofikisha ujumbe wao kwa serikali, kwa sababu wananchi hawawezi wakaitwa bungeni. Sasa shida zao zote wanaongelea kwenye maandamano, ndipo wanaposikizwa. Mkikataza maandamano, mnataka wananchi waongee na nyinyi kwa njia gani? Guys, 9 Disemba watu wakutane njiani. 9 Disemba watu wakutane njiani, na kila mtu awe ameshika bango lake mkononi. Andika chochote utakachoandika, chora picha yoyote unaotaka kuchora, toka nayo nje. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next videos. Bye bye.